Da. Mbona maisha yamekuwa magumu sana mimi. Yaani mwanaume kila siku anaacha buku. Leo nakula mlenda, kesho mboga za majani. Si bora nirudi nyumbani. Kwanza kwetu hata sijaua. Mimi haya maisha nimeyachoka ya kuachiwa buku kila siku. Bora tu nitoroke.
Umeona mpenzi wangu, sehemu ya kuvutia. Uliniomba sana kwamba nikulete sehemu nzuri, sehemu ya asili, na hii ni moja kati ya hizo sehemu.
Mbona pazuri hivi?
Ndiyo,
Huko ndo wapi?
hapa ni Mbimba.
Ni Mbimba?
Ndiyo,
Mbona pazuri hivi?
hapo umeona umepunguza na mawazo kidogo
Aisee, hapa ukija lazima uenjoy hapa. Maana pazuri kweli.
sana. Of course na mimi nikiwaga na stress zangu nakujaga kuenjoy hapa,
Mbona kujaga sehemu nzuri namna hii, afu hata unialiki kweli?
si ndio maana nimekuleta mpenzi wangu,
Nafurahi kuona. Ila pazuri.
mazingira ya kuvutia ya asili. Unaweza ukaja hata na wewe siku yoyote hapa na rafiki yako, panavutia mno.
Ah, ni kweli. Maana naona pametulia kweli.
Ni kweli, sio siku zote tunakaa tu kule baa, unaona tuna enjoy maisha, lakini vitu vya asili kama hivi vinakuwa vinatupita.
Vitu vinapita lakini vizuri. Mimi sijawahi kuona. Kuna mandhari mazuri hapa.
Director save.
Dadangu, hapa mjini tumekuja kutafuta ni maisha, usichezecheze.
Kweli mdogo wangu, mimi mwenyewe sitamani kurudi kule nyuma tulikotoka, maana kunatisha sana.
Mdogo wangu leo ni siku ya tatu hajarudi hapa nyumbani. Atakuwa wapi mpaka sasa? Au ameanza mambo yake yale yale? Ee Mwenyezi Mungu.
Mume wangu.
Kweli dadangu, mwenyewe sitamani turudi tulikotoka. Twende tu, maana riziki ni popote pale.
Nini dada? Nini dada? Nini shida?
Tumbo.
Pole. Pole dadangu, pole. Nikomba tu msaada Mungu wangu. Pole dadangu, pole. Shida nini dadangu? Pole, tuombe msaada Mungu wangu. Ngoja na niombe msaada. Dada, naomba nisaidie dada, naomba Mungu. Nisaidie.
Dada pole. Pole dada. Pole. Pole. Pole.
Pole, utapona.
Pole jamani da.
Pole.
Pole jamani.
Pole.
Pole.
Mungu atakusaidia dadangu, utapona.
Pole.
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 Pole jamani, pole.
Asante dadangu.
Karibuni jamani.
Asante
Karibu. Karibu.
Asante. Pole dadangu, utapona. Pole. Pole dadangu, utapona.
Dawa hizi hapa za maumivu.
Kunywa dawa dadangu. Pole.
Utapona.
Pole dadangu.
Karibu. Samani, kwani mmetokea wapi?
Mdogo wangu, ni stori ndefu sana.
Kwa hapa mjini hamna hata ndugu?
Ndiyo mdogo wangu, hapa tulipo hatuelewi tunakula nini, tunavaa nini, tunalala wapi.
Da, poleni sana, maisha haya.
Ni kweli mdogo wangu, ila nilikuwa naomba utustiri kwa siku kadhaa mpaka pale tutakapopata uwezo wa kujitegemea.
Sawa, ila mimi hapa siishi mwenyewe, naishi na mume wangu, nilitoroka. Kwa hiyo karibuni, akirudi msishtuke.
Sawa mdogo wangu, nashukuru.
Sawa, ngoja basi niwaandalie chochote kitu.
Asante mdogo wangu.
Dada zangu, nipeni stori, ilikuwaje mpaka mmefika mjini?
Asante mdogo wangu, tunashukuru kwa kutupa hifadhi, ila nakwambia tulikotokea tulikuwa tunaishi kwenye makambi. Katika hayo makambi tulikuwa hatupati haki zetu za msingi, mshahara tunanyanyaswa, ndio tukaamua tukimbilie huku mjini.
Poleni sana jamani. Kwa hiyo kitakachopatikana hapa tutakula, kikosa tutalala.
Asante sana mdogo wetu.
Amna, amna, haya ni mambo tu ya duniani.
Mungu akubariki.
Amna dada yangu, kaa tu. Karibuni sana, karibuni.
Asante.
Mimi nipo ndani.
Haya, tunashukuru.
Haya.
Dada yangu, bora hata umeumwa. Usingeumwa, sijui tungepata wapi hifadhi ya kulala, kula, hata kuvaa pia na pia hata kuoga.
Mdogo wangu, kwa hiyo umeona matatizo kama yamekuwa fursa kwetu eti?
Sio hivyo dada yangu, lakini kweli usingeumwa tungepata nafasi ya kuishi hapa kweli?
Haya, umenishinda tabia mdogo wangu.
Usaliti unauma kuliko risasi. Moyoni nilikuamini, nafasi hiyo.